Sisi hapa tumekuamini wewe kama mbunge wetu. Mimi naitwa Ayubu Juma Sheiza. Sisi tumekuamini kama mbunge wetu mtarajiwa, tena mzuri, tena bila wasiwasi, lakini tunaomba utueleze, kwa sababu matatizo yaliyopita mbele nyuma ni makubwa sana, ambayo tumeshindwa na uongozi uliopita. Tumeshindwa na uongozi uliopita. Kwa hiyo tunakuomba wewe utatusaidia nini katika matatizo yetu?
Nashukuru sana jamani. Wakati kakaangu alikuwa anakuja hapa, watu walikuwa na shaka naye, lakini mambo yake mazuri. Jamani, ni kweli kwamba watu wananchi, sio Bumbuli tu, kote nchini wameanza kukata tamaa na uongozi, kwamba viongozi wamekuwa wanawaangusha wananchi, wanatoa ahadi hawazitekelezi, wanakuja kuonekana wakati wa kuomba kura, au wanaongeza juhudi za kutimiza ahadi karibu na mahali ambapo uchaguzi umekaribia. Katika vitu vilivyonivuta kuingia kwenye siasa ni kubadilisha namna siasa ya nchi yetu inavyoendeshwa. Nataka niwe tofauti. Mwanasiasa na wananchi au kiongozi na wananchi ni sawa na samaki na maji. Ukimtoa samaki kwenye maji amekwisha. Kwa hiyo na mimi na nyinyi tutakuwa sawa na samaki na maji. Nitakuwa miongoni mwenu, nitakuwa mwenzenu, tutakuwepo kwenye raha, tutakuwepo kwenye karaha. Kero zenu nataka ziwe zangu, mnitwishe, nizibebe, nikawasemee, nikawawakilishe na nitimize matarajio yenu na matumaini yenu kwangu. Nawashukuru sana.
Mimi naitwa Edward Simon Vorogwe. Ninapenda kukuuliza swali moja tu. Hili swali huwa ni kero ya nafsi yangu na kero ya watu wengine. Ninaomba sana uweze kutusaidia hili swali letu. Kwanza kabisa, mimi katika kusoma vitabu nilikuwa nina historia nzuri sana ya Vuga, lakini kitu cha ajabu ni kwamba baadaye tukaambiwa kuna jimbo la Bumbuli. Mimi nimeona kabisa kwamba pale ni kama tumeshachafua historia. Sasa je, ninataka utueleze vizuri swala la historia, kwa nini leo iitwe jimbo la Bumbuli lisiitwe jimbo la Vuga?
Hili swali, kwa nini kuitwe Vuga, kwa nini kuitwe Bumbuli, nadhani ni swali la viongozi waliopita jamani, sawa? Ndio wangepaswa kujibu kwamba walikuwa wapi wakati uamuzi huo unafanyika, walikuwa wamesinzia au walikuwa wanafanya nini? Lakini kikubwa nadhani kwenye swali lako ni kwa namna gani tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba historia kubwa na historia ya kuheshimika ya Vuga inabaki pale pale na inajulikana dunia nzima. Vuga ni mahali penye historia kubwa kwenye nchi yetu. Ni mahali ambapo maendeleo ya sehemu nyingine ambapo yalichelewa hapa yalikuwa yameshafika. Kulikuwa kuna kitala kikuu pale, kulikuwa kuna kitu inaitwa Vuga Press na mambo mengineyo. Hata Vuga Press hivi iko Vuga jamani? Hivi kwa nini inaitwa Vuga Press lakini haiko Vuga? Hebu tujiulize, tukae kwa pamoja tujiulize haya maswali, na itakapofika wakati nataka nikae na wazee wangu tuangalie kwenye kizazi kinachokuja, wadogo zetu, watoto zetu wanaienzi na kuithamini vipi historia ya Vuga. Tutafanya jitihada zote zinazowezekana kuhakikisha kwamba Vuga inajulikana dunia nzima. Siku hizi kuna mitandao na siku hizi kuna namna mbalimbali za kueneza na kusambaza habari. Hili ni jambo ambalo nitalipa kipaumbele kikubwa vile vile.
Mama yule.
Kwa jina naitwa Salma Sechonge. Ndugu mgombea, kuna akina mama wakunga wa jadi wanatusaidia sana katika kijiji chetu cha Vuga. Je, hawana posho yoyote? Je, endapo tutakuchagua ndugu mheshimiwa, utawasaidiaje akina mama hawa?
Nashukuru, swali zuri. Katika mpango wa ambao nimeusoma kwa makini na kwa kina, mpango mmoja unaitwa MAM, mpango wa maendeleo ya afya ya msingi. Umepangiwa, ni mpango wa miaka 10 wa serikali ambao umeanza utekelezaji mwaka jana, na naukumbuka kwa sababu nilikuwepo kwenye kikao cha baraza la mawaziri kilichoshiriki kwenye kujadili na kuupitisha. Katika mambo ambayo yatafanyika chini ya mpango huo, kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba kuna zahanati kwenye kila kijiji, na jambo hilo, na hizi pesa zinatoka kidogo kidogo kila mwaka. Sasa inategemea ushapu wa mbunge kwenye kusukuma zaidi ili kwenu, kwako, kwa watu wako ndo kuanze. Lakini vile vile kwenye mpango huu kuna pesa za kusaidia mafunzo zaidi kwa wakunga wa jadi, kwa sababu wanatambulika sasa, na sio tu posho, bali kuwasaidia vifaa vile vile vya kufanya ile kazi ili waifanye katika mazingira salama, ili tuwaokoe watoto wetu na kina mama zetu, ili jamani, uzazi usiwe kama ni kamari ya kifo kwa mama au kwa mtoto. Uzazi uwe ni baraka ya Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea kuongeza familia zetu. Kwa hiyo mama, hilo ninalo na nitalisukuma kwa bidii yangu yote kuhakikisha kwamba zile pesa za MAM za ule mpango zinakuja Bumbuli, zinakuja Vuga kwa kasi zaidi kuliko ilivyo sasa. Jamani, tarehe moja tuanze safari ya kuleta mabadiliko kwenye jimbo la Bumbuli. Inawezekana. Naomba tusidanganyike safari hii. Sawa jamaa? Asante sana.
Haya, ndugu Shemhambo.
Vuga oye! Boto oye!
Samahani, kuna wanaosumbua.
Ndugu mwenyekiti.